Ataĩwe Yesũ, mashabiki inyuonthe ma Kyondo. Nĩmũtũngĩa mũvea nĩ kũũngama nakwa mpaka kũvika vu navika. I can say thank you. Kwanza nataka kuambia pole kwa sababu channel yetu tangu ile ingine ilipopotea, wenye waliimba ikaenda. Nimekuwa nikijaribu kuupload some video zangu kwa hii channel mpya. Zinakataa. Ũkĩthĩa neekĩa wathi katika YouTube ĩla nĩ nayo yu, ĩmbĩa copyright. Na ĩ copyright nĩkĩ? Ina copyright juu ya hiyo channel ingine. So inamaanisha hiyo channel ingine already is monetized. Imefikia kiwango ya kulipa. So nikijaribu kuweka video kama wimbo hii inaitwa Kyeva na Kĩmako. Niko nayo lakini haiwezi ingia kwa hii YouTube mpya. So ninaweza sema nimepata gharama kwa hizo nyimbo. Pia corruption haiko kwa hii channel ingine kwa sababu inasema copyright. Ina copyright kwa hiyo channel ingine. Inamaanisha hiyo channel ingine imefikia kiwango ya kulipa. Na so, chenye naweza kusema, tushikane pamoja kwa hii channel ingine, tusubscribe tafadhali, tufike 10K, tufike 1000, tufike even a million, because we are moving far. Kile kingine nataka kusema, saa hii niko hapa Machinery na Apostle Mwetus, tunafanya crusade na tunaendelea kuona Mungu. So, inamaanisha hata kuibiwa channel haikusimamisha lengo langu, haikusimamisha ndoto langu. The same, coming week, around date 20, 20 something, tuko na ingine huko Makueni bado pande za Kaluaze na Apostle David. Apostle David, tutakuwa huko tukihubiri huyu Yesu. Tushikane pamoja, tupeleke injili mbele. Sisimami kamwe, ila tunasonga mbele. Actually, baada ya kuimba channel yangu nimesonga juu saa hii niko Makueni Machinery. Na coming week tuko huko pande za Mutomo, Kenze, tunahubiri Yesu huko. Na next week but one, tunaingia tena Makueni, huko Chunduane. So tunahubiri Yesu na hakuna kusimama, hatusimami kamwe. Pia nitawapangia yangu mahali nitaona pazuri, ili mnisaidie kusubscribe, mnisaidie kulike, mnisaidie kucomment. Sisimami kamwe, and I will move on until the last minute because I believe in living God. Amen. So nasema nini? Hata kama hizo nyimbo haziingii YouTube, wanasema copyright na wana cancel, na cancel juu ya hiyo channel ingine. Tutaachana nazo na tutacheza ngoma mpya, tutacheza nyimbo mpya na tuzidi kusonga mbele. Lakini nataka kutuma ujumbe kwa waliohusika kufanya hiyo kitendo, kwa walioimba hiyo channel yangu. Nataka kuwaambia, one day, one time watasimama mbele ya mahukumu ya mahakama ya Mungu na watajibu maswali. Because I can't serve God the way I am na ukuje kunitesa. Otherwise, I wish you all the best. Amen.